Habari za saizi wapenzi watazamaji, karibuni tena katika kipindi chetu cha Ijue Ngozi Yako. Kwa leo tunaenda kuangalia ni jinsi gani ambavyo unaweza kurefusha kope zako. Watu wengi sana wanatumia kope za bandia kwa ajili ya kuonekana na muonekano mzuri wa mvuto kwenye kope, lakini solution na suluhisho lako ni kutumia Vaseline. Kwa hapa vitu ambavyo unatakiwa kuwa navyo ni Vaseline pamoja na nini? Na mswaki. Kwa mswaki utatumia kwa ajili ya kuchania kope na Vaseline kama hivi unavyoona. Unachukua Vaseline kidogo kama unavyoona, unaweka juu ya mswaki. Mimi natumia mswaki ingawa na vile vitana kabisa vya kuchania kope, lakini mimi sina, ndio maana natumia mswaki. Na huu mswaki ni kwa ajili special tu ya kuchania nini? Kuchania kope. Kama unavyoona hapo kwenye skrini yako, utachukua mswaki huu wenye Vaseline, utaanza kuchana taratibu taratibu kama unavyoona hapo kwenye skrini yako. Utachana kope, utachana kope, utachana kope. Utaendelea kufanya hivyo mfululizo hata kwa wiki mbili au wiki moja, ambayo ni sawa na siku 7. Unaweza ukawa unafanya hivyo kila kabla au baada ya kurudi nyumbani, au labda unataka kutoka kwenda sehemu fulani kwa muda wako wewe ambao unaona una muda wa kutosha. Unatumia hivyo, unaweza kutumia kwa wiki mfululizo au kwa kila siku hadi mwezi mzima, ni kulingana na ambavyo utahitaji kope zako ziwe na urefu gani. Ukitaka na urefu mkubwa kama hivyo unavyoona hapo, zinakuwa ndefu kama unavyoona hapo kwenye skrini, au ukitaka ziwe tu za kati kama unavyoona hapo kwenye skrini. Ni wewe jinsi gani ambavyo unataka maendeleo yako ya kope yawe. Kwa hiyo utaendelea kufanya hili zoezi mpaka utakapofikia hitaji la moyo wako. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Ili kupata mambo mazuri zaidi kila siku na ujue tunafanya nini na kipindi gani kinachofuata, usisahau kusubscribe YouTube channel yangu Rhoda Mwimanzi, na pia usisahau kucomment, kutoa maoni yako ni jinsi gani ambavyo umeona mwenyewe unakuaje, matokeo ambayo unayaona. Usisahau kucomment pale na kunitafuta na nitakujibu.